Zetu na makosa yetu, hatuna wema moyoni tuidai neema, lakini tunakubali kazi ya msalaba ambayo imetupea neema na kibali ya kukuita Baba katika maisha yetu. Asante kwa ibada hii, tunapoendelea kunena neno lako Bwana, wacha Roho Mtakatifu akatusaidie na ili mapenzi yako yakazidi kuwa thabiti katika mioyo na katika maisha yetu. Naombea wazee wa mama na vijana ya kwamba utawahudumia na kuwanenea. Mimi nikiwa chombo ninajiachilia kwako, unijalie neema na usemi wa kunena mapenzi yako. Kila nguvu na kila roho ya kuzuilia mapenzi yako Bwana, tunaomba ishindwe katika jina la Yesu. Tunaomba amani na utulivu na hali ya kupokea kile ambacho Bwana umeandaa. Asante kwa baraka za neno lako. Tunakushangilia kwa sababu wewe ni mwema, tunakushangilia kwa sababu unatuhudumia. Sifa na utukufu zikurudie kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Tumshangilie Bwana vizuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ya, karibuni kwa kipindi cha neno. Nimeimba wimbo huo maana nataka kuongea kuhusu umuhimu wa msalaba wa Yesu. Praise the name of the living God. The importance of the cross of Jesus Christ. Msalaba ukiondolewa kwa Ukristo, Ukristo unapotea. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba ni wa muhimu sana kwa maisha ya Wakristo, na sio tu msalaba, lakini msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. So tunahitaji kuelewa umuhimu wa msalaba wa Yesu, na ili tudhamini wokovu na kazi nzuri ya kuokolewa na Bwana, na ili tuwe na uzima wa milele. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi leo wamegeukia mbali msalaba wa Yesu na wameanza kukimbilia mambo mengine ambayo hayashikamani na msalaba wa Yesu. Amen. Ni msalaba wa Yesu peke yake ambao una suluhisho ya mwanadamu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yohana 3 mstari wa 14, acha nianzie hapo. Msalaba wa Yesu ni wa muhimu sana kwa Ukristo wetu, na kama Wakristo, ikiwa hatutaelewa msalaba wa Yesu, hatutaelewa wokovu wetu unakaa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya, naomba tusome wote mstari huu wa 14, Yohana 3. Inasema nini? Ai, si tusome watu wa Mungu. Must be lifted up. Verse 15. That everyone who believes in him may have eternal life. Turudi kwa Kiswahili. Tuweke tu hiyo verse kwa Kiswahili. Najua wengi tulipitwa na Kiingereza kidogo. Tusome Kiswahili. Inasema nini? Tusome wote vizuri. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Haleluya! Musa alimuinua nyoka jangwani. Hii ilikuwa ni baada ya Waisraeli kulalamika sana, na Mungu akaachilia nyoka wa moto. Maandiko inawaita nyoka wa moto, na wale nyoka waliwauma Waisraeli sana. Na baada ya kuumwa, unajua Mungu hapendi manunguniko. Kama kuna kitu Mungu anachukia ni watu kunungunika. Haleluya! Ni watu kulalamika kila wakati. So Waisraeli walikuwa wamefanyiwa miujiza, wamepewa mana, wameponyewa maji, wameokolewa na jeshi la Farao, lakini bado wanapiga kelele. Amen. Na Mungu akakasirika, akaachilia nyoka wa moto, na maandiko yanasema wale nyoka waliwauma watu wengi, na watu wengi wakawa wanakufa pale jangwani. Walipoona ni kubaya, wakakimbilia Musa, wakamwambia, tuombee kwa Mungu atusamee.
Bwana Yesu asifiwe. Geukia mtu mwambie, bila msalaba hakuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bila msalaba wa Yesu hakuna uzima wa milele. Na ndio Yesu ameinuliwa kwenye msalaba ili watakaoamini na watazame yeye akiwa msalabani waweze kuishi. Haleluya! Hata kama walikuwa wamekufa kwa dhambi zao, hata kama walikuwa wamekufa kwa maovu yao, wakimtazama Yesu wanaishi. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Msalaba wa Yesu ni wa dhamana sana kwa wokovu wetu. Tukiondoa msalaba, wokovu hakuna. Amen. Tukiondoa msalaba, matumaini ya mbinguni hakuna. Haleluya. Tukiondoa msalaba, kusamehewa dhambi hakuna. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Tingiza mtu mwambie, dhamini msalaba wa Yesu. Na sio kwa kuiweka kwa shingo, na sio kwa kuiweka kwa gari, na sio kwa kuiweka kwa nyumba, lakini kuwa ndani ya moyo wako. Amen. Unaweza weka misalaba sehemu mbalimbali, lakini ndani ya moyo wako hakuna msalaba wa Yesu. Haleluya. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Tusome neno katika Wakorintho wa kwanza 1:18. Msalaba wa Yesu ni wa muhimu na ndio tunahitaji kuutazama kila siku ya maisha yetu. Na mwimbaji amesema deni yangu ya dhambi ilimemaliziwa pale msalabani. Haleluya! Na sasa ni huru katika maisha yangu kwa sababu ya msalaba wa Yesu. Praise the name of the living God. Na mwingine ameimba akasema, msalaba ndio asili ya mema. Ni Amen. Msalaba ndio asili ya mema. Amen. Hakuna mema mwanadamu anaweza kuwa nayo akikosa msalaba wa Yesu. Haleluya. Amani ulionayo inaletwa na msalaba wa Yesu. Haleluya. Furaha ulionayo inaletwa na msalaba wa Yesu. Matumaini ulionayo inaletwa na msalaba wa Yesu. Ushindi ulionao ni msalaba wa Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mwimbaji anasema ni asili ya mema na nitatua mzigo hapo, sitang'ang'ana, nitaenda kwa msalaba na niweke mambo yangu hapo. Haleluya! Maana hapo ndio asili ya mema. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Asili ya mema sio dini yako. Asili ya mema ni msalaba wa Yesu katika maisha yako. Haleluya. Unaweza kuwa na dini nzuri, unaweza kuwa na kanisa nzuri, lakini kama hujakutana na msalaba wa Yesu, bado haujakutana na asili ya mema. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa kwanza 1:18 nasema nini? Kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi. Watu wengine wakihubiriwa msalaba wanashindwa iniaje mtu akufe ati alijikufia. Nilisikia Wakikuyu wakisema alikufa kwa dhambi yako, sio yetu. Alikufa kwa ajili ya he died. It is a mystery. Mambo ya msalaba ni siri. Amen. Praise the name of the living God. Na alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Na maandiko yanasema neno la msalaba ni upuzi kwa wanaopotea. Watu ambao ni wa kupotea wanadharau msalaba, wanatukana msalaba kwa sababu wanapotea. Haleluya! Ukikuta mtu anatukana msalaba, ni vizuri ujue huyo mtu anapotea. Amen. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ukikutana na watu wanaokataana na msalaba, hawa ni watu wanaopotea. Maana neno la msalaba ni upuzi kwa wanaopotea. Hauhitaji kuambia huyu mtu anapotea. Ukiona anapinga msalaba na hataki mambo ya Yesu kufa msalabani, ujue ni wa kupotea. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Turudie tena, nasema kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Geukia mtu mwambie neno la msalaba ni nguvu ya Mungu. Haleluya! Neno la msalaba ni nguvu za Mungu.
Sita. Naongea kuhusu umuhimu wa msalaba. Tudhamini msalaba wa Yesu, tudhamini kazi ambayo Yesu alifanya katika msalaba, na hiyo ndio itafanya tutembee na Mungu, na hiyo ndio itafanya tusiwe mateka wa kazi za giza katika maisha yetu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tukikosa kudhamini msalaba, tutakaliwa, tutagandamizwa, maana ushindi wa kweli uko msalabani. Praise the name of the living God. Wagalatia 6 mstari wa 14. Ya, tusome hapo. Naanzia hebu anza 13. Tusome. Tusome vizuri, nasema kwa maana hata hao wenyewe waliotahiriwa hawaishiki sheria, bali wanataka nyinyi mutahiriwe wapate kuona fahari katika miili yenu. Hiyo ndio tabia inaendelea. Kuna watu wanataka tuache Yesu ili wajivune na maisha yetu. Amen. Si kwa sababu ya uzuri wowote tutapata. Praise the name of the living God. Sasa kuna watu walienda kwa kanisa la Wagalatia na hata hawashiki sheria, lakini walitaka Wagalatia watahiriwe. Waliwaambia hamwezi kuwa mumeokoka na hamjatahiri, lazima mutahiriwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Paulo anakuja kwao anawaambia watu hao hawataki mtahiriwe kwa sababu ya uzuri wowote, wanataka wajigambe. Amen. Wakienda huko wanasema unaona. Paulo anaambia watu tuliwaambia watahiri wakatahiri. Sasa wajisikie, wajigambe. Lakini Paulo anasema hapana, hiyo haifai. Hatuokoki ama hatukui tumeokoka kwa sababu tunatii sheria ama tumetahiriwa. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tunaokoka kwa sababu tumekubali kazi ya msalaba. Nisikize, tunaokoka kwa sababu tumekubali kazi, si kwa sababu kuna sheria umetii. Geukia mtu mwambie sio sheria imefanya uokoke. Si umwangalie vizuri umwambie sio sheria yoyote imefanya uokoke. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanang'ang'ana kutii sheria zingine na mwisho unakuta wanalemewa, maana sio sheria inaokoa. Haleluya! Ni kazi ya msalaba inayookoa na inayobadilisha moyo na maisha ya mwanadamu. Praise the name of the living God. Bila msalaba mwanadamu na sheria zake na mambo yake hawezi okolewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu walikuja kwa Wagalatia wanawaambia watii sheria, na moja ya sheria wanawaambia lazima mtahiriwe, lazima mtahiriwe. Wagalatia wanashtuka. Paulo hakuwahubiria injili ya aina hiyo, aliwahubiria Yesu aliyesulubiwa. Amen. Na akawaambia mkiamini Yesu aliyesulubiwa mumesamehewa, mumeokolewa, muna uzima wa milele. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14 Paulo anasema nini? Tusome. Hawa wanataka wajivune kwa sababu ya tohara, lakini mimi hasha, sioni fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubiwa, umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema kama kuna kitu ya kujigambia ni msalaba wa Yesu. Haleluya. Usijigambe maana unaitwa John, usijigambe maana unaitwa Mark, usijigambe maana unaitwa sijui St. Peter. Jigambe maana umekubali msalaba wa Yesu katika maisha yako. Amen. Praise the name of the living God. Paulo anasema mimi sionei fahari kitu kingine. Praise the name of the living God. Hebu geukia jirani muulize, fahari yako kwa Ukristo ni nini?
Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Msalaba wa Yesu ni wa thamani sana katika maisha yetu kama Wakristo, na lazima tuthamini kazi ya msalaba. Tunapoelekea Pasaka, tusisherehekee tu kama watu wengine, ufikirie vile utakula kuku, ufikirie angalia kazi nzuri ambayo msalaba wa Yesu ulilete kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mambo saba yanayotokana na msalaba wa Yesu. Mambo saba yanayotokana na msalaba wa Yesu. Number one, atonement and redemption. Number one, atonement and redemption. Kulipiwa makosa yetu na kukombolewa. Kulipiwa makosa yetu na kukombolewa. Atonement ni ile hali ya kulipiwa makosa yetu. Yesu alienda msalabani for the atonement and redemption. Watu walikuwa wametekwa nyara na wametekwa mateka, na Yesu ilibidi afe msalabani ili alete ukombozi na kulipia gharama ya wokovu wetu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Atonement and redemption. Na tusome Wagalatia 3. Wagalatia 3 mstari wa 13. Atonement and redemption. Waisraeli walikuwa wanatoa kondoo, wanachinja kwa sababu ya kulipia makosa yao mbele za Mungu. Na sasa kila wakati ilibidi wawe na kondoo ambaye hana mawaa, kondoo ambaye yuko sawa, ili kila wakati watoe kitu kinaitwa atonement sacrifice. Amen. Lakini Yesu alikuja akawa the atonement sacrifice for us every day of our life. Amen. Hatuhitaji sadaka ingine inayolipia makosa yetu. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tusome? Hai, tusome wote. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Amen. Hiyo jina juu ya mti ni msalaba. Amen. Kila mtu anayesulubiwa amelaaniwa, na sisi ndio tulistahili tusulubiwe, lakini Yesu akaja akawa the atonement and redemption sacrifice kwa sababu yetu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Tusome Marko 10:45. Atonement and redemption. Mwanadamu hawezi kombolewa kupitia jambo lingine, anahitaji msalaba wa Yesu ili aweze kulipiwa makosa yake na akombolewe kutoka katika ile utumwa wa dhambi na makosa yake. Amen. Praise the name of the living God. There is no other way. Hakuna dini inakomboa, hakuna dini inalipia gharama ya makosa ya wanadamu. Ni msalaba wa Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana Yesu alibeba hiyo laana ya makosa yetu. Praise the name of the living God. Inasema nini Marko 10:45? Tusome. Kwa maana mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumika. Nataka hiyo part, na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Haleluya! Kwa wakati mtu wenyu ametekwa nyara. Amen. Ama wakati vitu vyako vimetekwa nyara na mtu fulani anakuambia lazima ulete milioni 1 ili tuachilie vitu vyako. Praise the name of the living God. So Yesu alikuja akalipa fidia na ndio inaitwa atonement. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema yeye mwenyewe anaambia wanafunzi wake, mimi nilikuja sio nitumikiwe, nilikuja nitumike, nitumikie mapenzi ya Mungu, na baada ya hiyo Ya wengi. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Number one, atonement and redemption. Hakuna ukombozi, hakuna kulipiwa makosa yetu kwa njia ingine. It's only through the cross of Jesus Christ. Number two, reconciliation. Jambo la pili linaletwa na msalaba ni upatanisho, reconciliation. Tumeona watu ambao wameishi wakiwa maadui, lakini baada ya kukutana na msalaba wa Yesu uadui unaanguka. Amen. Na wanapatana na wanakuwa na amani, maana msalaba wa Yesu ulete upatanisho. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na mwimbaji anasema sipati patanisho Yesu, sipati patanishwa ila kwa damu yake Yesu. Damu haimwagiki bila msalaba. Kulihitajika msalaba ndio damu ya Yesu imwagike ili tupate patanisho. Amen. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Msalaba wa Yesu unakaaje? Unakaa hivi. Bwana asifiwe. Ukifanya mkono yako hivi unakaa kama msalaba. Praise the name of the living God. Iko na mbao ngapi? Msalaba wa Yesu iko na mbao ngapi?
Tatu, mbili.
Acha ya independent, naongea ya Yesu.
Mbili.
Unajua msalaba ya independent iko na mbao tatu. Bwana Yesu asifiwe. Iko na mbao tatu ama nne? Wenye mlikuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba wa Yesu iko na mbao ngapi?
Mbili.
Mbao mbili. Iko na mbao ya horizontal na ya vertical. Kumaanisha nini? Ina deal na uhusiano wako na Mungu na uhusiano wako na wanadamu. Haleluya. Yeah. Mtu akikutana na msalaba lazima uhusiano wake na wanadamu pia improve. Kama uhusiano wako na wanadamu sio sawa, haujakutana na msalaba wa kweli. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. So lazima ikutengenezee uhusiano na Mungu na ikutengenezee uhusiano na nani? Na wanadamu. Horizontal ni relationship with the people. Vertical ni uhusiano na Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio tunaita reconciliation. Na ndio unaona tuna nafasi ya kusamehe watu wanadamu. Hata kama mtu ana sababu ya kukulaumu, unamsamehe. Amen. Kwa sababu msalaba imebeba upatanisho, sio faraka. Praise the name of the living God. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Angalia jirani, muulize una uadui na mtu yoyote? Mwangalie kwa uso, muulize una uadui na mtu yoyote? Mwambie unahitaji msalaba. Haleluya. Haleluya. Unahitaji nini? Msalaba, maana ndio inaleta upatanisho. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome neno la Bwana katika Waefeso 2. Tuanzie mstari wa 15 na 16. Upatanisho. Nimesema namba 1 ni atonement and redemption. Hiyo ni udhamana wa kwanza wa msalaba wa Yesu. Namba 2 ni upatanisho. Kila mwanadamu ametengana na Mungu. Kila mwanadamu yuko mbali na Mungu. Lakini kupitia msalaba tunapata upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Tusome wote hapo. Hapa hawasomi, tusome wote. Naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hawa wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Praise the name of the living God. Watu hao wawili naongelea hapa ni Muisraeli na mtaifa. Muisraeli na mtaifa. Waisraeli na mataifa walikuwa na uadui sana, lakini kupitia kazi ya msalaba zote tumefanywa kuwa wamoja. Haleluya! Zote tumefanywa kuwa nini? Wamoja. Hakuna Mwisraeli tena na hakuna mtaifa tena, wote ni Wakristo. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So maandiko yanasema ile uadui iliyokuwa kati ya Mwisraeli na mtaifa, Yesu alishughulikia kwa mwili wake pale msalabani. Amen. Akalete amani. Bwana Yesu asifiwe.
Verse 16. Verse 16 nasema ati akafanya nini? Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya hakuna njia ingine. Upatanisho ni kwa njia ya msalaba. Amen. Na ndio tukikuta watu wamekosana kama Wakristo tunawaambia na ukumbuke umeokoka. Tunakukumbusha msalaba. Haleluya. Ili upatane na ndugu yako, upatane na dada yako, maana hiyo ndio njia ya upatanisho. Amen. Praise the name of the living God. Rudia hiyo verse tena, inasema akawapatanisha wote wawili na Mungu. Sasa hawa wote wawili, akachukua Mwisraeli, akachukua mtaifa, akawapatanisha kwanza, alafu baada ya hiyo akawachukua wote wawili akawapatanisha na Mungu. Amen. Sasa wote tunapitia msalaba ndio tuunganike na Mungu. Mwisraeli anahitaji msalaba, mtaifa anahitaji msalaba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wote tumepatanishwa kupitia kwa njia ya msalaba, akisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Reconciliation number 3, victory over evil. Umuhimu wa tatu wa msalaba ni kuleta ushindi dhidi ya uovu. Victory over evil. Watu wakikosa msalaba watagandamizwa na maovu, lakini wakati tuna msalaba wa Yesu tuna ushindi juu ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Victory over evil powers, darkness, works of evil. Msalaba wa Yesu unatupea ushindi. Tusome Wakolosai 2. Tukumbushane mambo haya ya msalaba wa Yesu. Tusome wote. Na nyinyi mlipokuwa mumekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote. Kuna watu wanasema yetu, inasema yote. Bwana Yesu asifiwe. Makosa yote. Niliwaambia ile story Bishop alitupea ya mtu mwenye alikuwa ameokoka na amekaa kanisani miaka 10, na mtu akakuja akatoa unabii akasema hapa kuna mtu aliiba baiskeli, na huyo ndugu alikuwa ameiba baiskeli miaka 10 iliyopita na akaokoka. Na mtu akakuja akatoa unabii akasema, mtu hapa, Roho wa Mungu anasema hapa kuna ndugu aliiba baiskeli. Ndugu maana ameokoka na alitubu dhambi, akasimama akasema, Roho wa Mungu anasema haujasamehewa. Akuja apiga magoti, akapiga magoti hapo, akaomba 3 hours asamehewe. Na mimi sijui 3 hours hata unatubu namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipiga magoti 3 hours akiomba asamehewe, aliiba nini? Baiskeli. Na baada ya 3 hours akaamua hata saa hii Roho anasema haujasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini hiyo sio maandiko. Hiyo sio maandiko. Immediately una confess your sin, you are forgiven. Na wacha hivyo, hata kabla hujasema na mdomo, Mungu anajua nia ya moyo. Haleluya! Unapokuwa umeamua nimetubu dhambi zangu, Mungu anakusamehe yote. Praise the name of the living God. So maandiko yanasema akawafanya hai pamoja naye akisha kuwasamehe makosa yote. Alafu verse 14 inasema nini? Verse 14 inasema 14, 14. Akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki. Kulikuwa na barua ilikuwa imeandikwa ya kwamba wewe ni mshtakiwa. Amen. Kulikuwa na barua ilikuwa mbele za Mungu ya kwamba mwanadamu ni mshtakiwa na anatakana ahukumiwe. Praise the name of the living God. Sasa Yesu akaifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki.
Yesu asifiwe. Lakini Yesu akashughulikia. Alafu inasema nini? Akaiondoa. Haitusome, akaiondoa. Akaiondoa isiwepo tena, akaigogomea msalabani. That's why msalaba ni muhimu. Ile makosa yako yote ulikuwa umeandikiwa iliwekwa kwa msalaba ili wewe usiwe mshtakiwa. Geukie jirani mwambie, kuanzia leo ujue wewe si mshtakiwa. Haleluya. Mwambie ile barua ya mashtaka iliondolewa, iliraruliwa. Praise the name of the living God. So makosa yote unafanya leo, hiyo ni makosa mapya. Amen. Na bado ile kazi ya msalaba inadili na hiyo makosa pia. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Verse 15, verse 15. Na uniwekee kwa Kiingereza hiyo verse. Niwekee kwa Kiingereza hiyo verse. Inaongea kuhusu ushindi dhidi ya uovu ama nguvu za giza. Inasema nini hiyo? Tusome kwa Kiingereza. And having disarmed, kudisarm. Umewahi sikia serikali inasema inaenda Baragoi, inaenda kudisarm wale wakora ambao wako na bunduki ambazo sio halali. Praise the name of the living God. So maandiko inasema, and having disarmed the powers and authorities, he made a public spectacle of them, triumphing over them by the cross. Amen. Uchawi umeshindwa kwa msalaba wa Yesu. Uganga umeshindwa kwa msalaba wa Yesu. Laana zimeshindwa kwa msalaba wa Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neno la mwisho, having triumphing over them by the cross. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za mapepo zimeshindwa kwa msalaba wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bila msalaba wa Yesu, nguvu za giza zina uwezo juu ya maisha yetu. Haleluya. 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 Victory over evil. Wakati msalaba wa Yesu ulikuja, ndio uliletea mwanadamu ushindi dhidi ya nguvu za giza. Amen. Hakuna nguvu za giza zina nguvu juu ya msalaba. Msalaba umeconquer every power. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Number four, divine love and justice. Divine love and justice. Msalaba wa Yesu unatudhihirishia upendo wa kiungu na haki. Upendo wa kiungu na haki. What a love that God showed to us alipokubali mwanawe afe msalabani. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 5 mstari wa 8. Tuanzie 6. Warumi 5 kuanzia 6. Si tusome wote kwa nguvu. You see, at just the right time, when we were still, there is a day you are powerless. Amen. Unaweza kuwa labda ulikuwa na nguvu za ugali, ulikuwa na nguvu za pesa, but you are powerless in the spiritual world. Praise the name of the living God. So maandiko inasema when we were still powerless, what happened? Christ died for the ungodly. Verse 7. Simusome hiyo Kiingereza inasema nini? Very rarely will anyone die for a righteous man. Though for a good man, someone might possibly dare to die. Verse 7, verse 8. But God, but who? But God demonstrate his own love for us in this: while we were still sinners, Christ died for us. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Msalaba wa Yesu unatuonyeshea the divine love of God. Amen. And the justice of God. Msalaba wa Yesu unadhihirisha ile haki na upendo wa Mungu juu ya maisha yetu. Amen. Yesu alienda msalabani ili Mungu aadhibu dhambi, maana hakuna dhambi haitaadhibiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakorintho wa 5 mstari wa 21. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 21. Tusome, inasema. Tusome, tusome. God made him who had no sin to be sin for us, so that in him we might become the righteousness of God. Yeye ambaye hakuwa dhambi, hakuwa na dhambi, akafanywa awe dhambi ili Mungu amweke msalabani aadhibu dhambi kwa ajili yetu. Amen. Maana sharti dhambi iadhibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio Yesu alifanywa dhambi so that God may show his justice kwa kuadhibu dhambi. Yesu hakuwa anaadhibiwa, ni Mungu alikuwa anaadhibu dhambi. Hebu tusome Isaiah 53. Isaiah 53 verse 4. Tusome verse 4. Isaiah 53. Yesu alikuwa, ni dhambi zilikuwa zinaadhibiwa, sio Yesu. Ni dhambi, maana alifanywa dhambi ili Mungu aadhibu dhambi hizo, ndio wewe upate haki na uwe haki mbele za Mungu. Haleluya. Haleluya. Isaiah 53 verse 4. Tuweke kwa Kiswahili please. Pengine kuna lugha huwa inasikika tamu kiasi. Inasema nini? Verse 3 inasemaje? Hebu rudi verse 3. Ya, tuanzie hapo. Tuseme inasema nini? Hai, tusome wote. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu huficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Huyu ni Yesu. Unajua huyu jamaa anatabiri miaka 600 kabla Yesu hajazaliwa, na anaeleza yale yatakuwa yanafanyika kwa msalaba wa Yesu. Haleluya. Verse 54, verse 4, verse 4. Tusome. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulidhania ya kuwa anapigwa, amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Tulifikiri ni Yesu anateswa, tulifikiri ni Yesu anapigwa, lakini kumbe ni dhambi zetu zilikuwa zinapigwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa anataka akuwe just, aadhibu makosa na maovu yetu, lakini ilibidi ajichukue yeye mwenyewe, ajibebeshe hiyo mzigo. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Verse 5 inasema nini? Tusome verse 5. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Yaani hiyo mapigo yote ndio mwishowe leo una amani. Amen. Mbele za Mungu. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Angalia jirani, mwambie msalaba ndio asili ya mema yote. So mwambie msalaba ndio asili ya mema yote. Jambo la tano, na labda nimalizie kwa hiyo. Msalaba is the symbol of transformation. It is the symbol of transformation. Ni ishara ya mabadiliko. Watu wakiokoka vizuri wakutane na msalaba, there must be a transformation katika maisha yao. Amen. Amen. Msalaba ni ishara ya mabadiliko. It is the symbol of transformation. Ambia jirani, symbol of transformation. Hebu tusikie vile Paulo anasema. Paulo anasema nini? Tulisoma pale Wagalatia, Paulo anasema mimi nitafurahia msalaba, nitaona fahari juu ya msalaba, maana dunia imesulubiwa na mimi nimesulubiwa. Amen. Kwa sababu ya hiyo msalaba. Wacha tuone anasema nini chapter 2 verse 20 wa Galatia. Wagalatia 2:20. Naongea kuhusu umuhimu wa msalaba. It is the symbol of transformation. Leo ni mafundisho. Na hii ni ya muhimu sana. Maana tuna Wakristo wengi tu wako kwa hewa.
Hawaelewi wokovu udhamana wake. Praise the name of the living God. Lakini tukielewa msalaba tutaelewa udhamana wa nini? Wa wokovu. Ninahubiri hii kwa sababu tunaelekea Pasaka na ningependa tuwe katika flow ya Pasaka. Amen. Praise the name of the living God. Yeah, ni vizuri tuwe katika flow ya Pasaka. Nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai. Imagine, nimesulubiwa lakini ni hai. Eh? Mtu anaweza kusulubiwa na aendelee kuwa hai. Ukisulubiwa unafanya nini? Unakufa. Lakini Paulo anasema nimesulubiwa lakini ni hai. Lakini hii uhai yenye niko nayo sio ile uhai wa kwanza, nina uhai mwingine. Amen. Praise the name of the living God. So anasema nimesulubiwa. Unasulubiwa wapi? Kwa msalaba. That's why it is a symbol of transformation. Amen. Ukikutana na msalaba vizuri, lazima kubadilike maisha yako. Amen. Hauwezi endelea kuwa vile ulikuwa. There must be something transformation katika maisha yako. Praise the name of the living God. Paulo alipokutana na msalaba anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai. Alafu anasema wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Geukie jirani muulize, wewe umesulubiwa ama bado ni wewe tu? Angalia jirani muulize, wewe ulisulubiwa? Maana kuna watu wengi leo hawajasulubiwa. Haleluya. Kuna watu wengi hawajafanya nini? Hawajasulubiwa. Hebu muangalie na muulize vizuri. Muulize wewe nama wewe ulisulubiwa? Ama bado ni wewe tu? Una uhakika ulisulubiwa? Unajua Paulo alikuwa mkali sana, alikuwa mtu ungechezea, lakini baada ya kusulubiwa anafanyiwa tu mambo na watu wa kawaida, mpaka anawaambia nyinyi hamnijui. Mungekutana na mimi kabla msalaba, mungeona moto. Haleluya. Praise the name of the living God. Msalaba is a symbol of transformation. Tumalizie na Luka 9 mstari wa 23. Hizo zingine mbili si utaenda ufanye study nyumbani. Ujue pastor alikuwa anataka kusema nini. Hizo mbili, alafu sana nitakuuliza. Ile mbili imebaki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, Luka 9 mstari wa 23 nasema nini? Tusome. Akawaambia wangapi? Akawaambia wangapi? Wote. Akawaambia nini? Mtu akawaambia wote, akasema mtu yoyote, sio mtu wote. Mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane, alafu afanye nini? Ati ajitwike nini? Ajitwike nini? Geukia jirani muulize, wewe una msalaba yako ama ui? It is a symbol of transformation. Maisha yako haiwezi badilika bila msalaba. Amen. Kama unataka mabadiliko ya kweli, there must be a cross in your life. Hallelujah. Na msalaba sio ya Blue Band na bata. Msalaba ni ya mateso. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine utatukanwa, wakati mwingine watakunyang'anya vitu yako, maana wanajua umeokoka. Amen. Wakati mwingine watakufanyia mambo, lakini unakubali kusulubishwa. Beba msalaba wako. Yesu aliambia wanafunzi, please, kama mtu yoyote anataka kunifuata, ajitwike msalaba wake kila siku na anifuate. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Salamia mtu mwambie, dhamini msalaba wa Yesu. Haleluya. Dhamini msalaba wa Yesu. Jivunie msalaba wa Yesu. Praise the name of the living God. Na ukubali kushiriki katika msalaba wa Yesu. Amen. Kubali kushiriki msalaba wa Yesu. Kubali wakati mwingine uteswe na utukanwe na ufanyiwe mambo.
Haitakuja. Ndio haiwezi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na mahali Petero anaandika na anasema tunashiriki na kufurahia mateso ya Kristo. Amen. Tunashiriki na kufurahia mateso ya Kristo. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So msalaba ni wa muhimu kwa maisha ya Wakristo. Wakristo wa leo wengi hawana msalaba wa Yesu. Amen. Hawana msalaba wa Yesu, na ndio unaona mambo mengi yanakuwa magumu katika maisha ya rohoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana bila msalaba you cannot make it. You can't. Praise the name of the living God. You need the cross of Jesus. Simama kwa miguu yako. Si ujiombee tu dakika moja, mwambie Bwana, ninaomba kazi hii ya msalaba ikazidi kuwa ndani ya moyo wangu, ndani ya maisha yangu. Msalaba huu wa Yesu usiondoke moyoni mwangu na maishani mwangu, na ili nikazifurahie baraka za msalaba, nikafurahie baraka za msalaba siku zote za maisha yangu. Omba Bwana akusaidie ya kwamba msalaba wa Yesu utazidi kuwa wa dhamana ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako, katika jina la Yesu. Usikubali kudanganyika na mambo ya shetani, usikubali kudanganyika na mambo ya kisasa. Msalaba wa Yesu bado una nguvu na uwezo wa kubadilisha maisha yetu. Ambie Bwana akusaidie ya kwamba utadhamini msalaba wa Yesu na utajitweka msalaba wako na utazidi kusimama kwa sababu ya Bwana Yesu kila siku ya maisha yako katika jina la Yesu. Achilia neema Bwana, kazi ya msalaba ikazidi kuwa ndani ya mioyo na ndani ya maisha yetu. Jehova Ngai, tukaionee fahari msalaba wa Yesu, tukakubali kusulubiwa na hata dunia ikasulubiwe, na ili tukakutumikie Bwana katika njia inayokupendeza. Twaomba kazi ya msalaba ikazidi kutawala ndani ya mioyo yetu, na ili tukaionee fahari msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, maana kwa msalaba huo tumepatanishwa na wewe, tumepata ukombozi. Kwa msalaba huo tumeona upendo wako wa ajabu na haki yako ya kipekee. Baba, turehemu na utusaidie ya kwamba hatutaudharau msalaba, hatutageuka na kuacha msalaba katika jina la Yesu. Naombea kila ndugu na kila dada ya kwamba atautazama msalaba kila siku ya maisha yake, na ili akajipatia uzima, maana uzima wetu wa kweli unatokana na msalaba wa Bwana wetu. Asante kwa neno lako Bwana, ponya mioyo yetu na maisha yetu kwa kazi ya msalaba uliyotimiza kwa ajili yetu Bwana. Tunakuabudu na tunakuadhimisha. Pokea sifa zote na utukufu. Inua tu mikono yako. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, asante kwa neno hili la msalaba wa Yesu ambalo Bwana umetukumbusha wakati huu tunapoelekea Pasaka, ili tusichukulie mambo ya msalaba kwa urahisi, bali tujue ni kazi ya ajabu iliyotendeka ili maisha yetu ikombolewe, ili tulipiwe fidia ya makosa na maovu yetu yote. Naombea wazee wakatawaliwe na msalaba wako, naombea wamama watawaliwe na msalaba wako. Wacha msalaba wako Yesu uwe ndani ya maisha ya kila mmoja wetu, tusulubiwe pamoja na wewe, na ili uhai tunaoishi